Wanawali 10 waliokuwa na taa kwa ajili ya kumlaki bwana harusi katika Mathayo 25:1 hadi 13. Walikuwa na taa, lakini wengine hawakuzithamini taa zao. Wote walikuwa na taa. Hawa wenye busara walizithamini taa zao, wakaziongezea mafuta. Kama ni kusafisha yai la kioo, walisafisha wakaondoa yale masizi na weusi unaofanya taa ising'ae inapokuwa na nuru. Wakazisafisha taa zao, wakaziwekea utambi. Kwa hiyo ilipotokea fursa, bwana harusi amekuja usiku wa manane, walipoziwasha zikawaka, wakang'aa, na bwana harusi aliwachagua kuingia nao kwenye harusi. Sasa wale ambao walikuwa na taa zao lakini hawakuzithamini, hawakupata nafasi ya kuingia na bwana harusi ukumbini. Maana yake hawakuthamini kidogo hicho walichokuwa nacho. Walifikiri kwamba jua watakuwa nalo siku zote lililokuwa linawaka tangu asubuhi mpaka saa 12, lakini wakati wa usiku kile kidogo, kile kitaa kidogo ndicho kilichowasaidia wale walioingia na bwana harusi wakaingia. Kwa hiyo kwenye maisha yetu pia tuthamini vitu vidogo tulivyo navyo. Inawezekana ukawa na vipaji vidogo, vipawa kidogo, ukawa na kipesa kidogo, hicho kikithamini kinaweza kikakupa mwanga, kikakufanya ushaini, kikakufanya uingie kwenye furaha ambayo watu wengi wanapambana kuipata.